Yesu asifiwe.
Bwana Yesu atubariki mkutano. Naomba utulivu. Wamama, naomba tutulie ili tufungue ibada letu. Mimi ndimi huyu ufufuo na uzima. Yeye anaaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa hata milele. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa nyingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Tuombe. Kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata yule Yesu ameshinda mauti akiishi milele, utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Yesu Kristo tunaomba, amen. Tusaidie chombo cha sadaka.
Wabuchwa abele tukyo buchwa familia yake na abuchwa yange familia ya kanisa na ino ya imana ile yake familia ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Abecha angi belundi sawa onuma au tuli muchi alo nulusuku tukewe manga bechu bose onuma ali wetu nkelishito wa Methodiste natuli na kila sababu etamake maziko lumbaka mango matola mana onuma kanisa ukyo maana ilo anji bana akine yanja lugufu na ilo uba wake mwalimu wa kanisa nanji lombola ewe miambo yabelemo amba kanisa ola kwetu lugufu mbala bakyo buchiwa batenda mema ba kanisa. Kanisa ikiwa na watu bika baisa elelwa bigele kweli ukyo mabilemo abe chanji bwe manga ukyo ma twana batu pata bakeni twatangaze nibo tubana bakeni lusuku lwainga nabo to etabile wilesha bakeni onoma na bimna mwana elimu ale lebele mu obai etela bakeni bya ulya abecha angi bwe manga bibe beno obe mweto ngoso ya kanisa ebele ngoso ya kanisa lieto kabisa ya abele ebele na onoma tabele mochele wo kanisa yolo yelo epindi yale mzima epindi yabele mzima tobele mumona sana o kanisa letu yolo yelo namango matole momona nkele shito o kanisa yolo yelo ebo ukitwa wachani nkele shito kweli lumbaka bamanga bino bakyomone alusuku lwainga inosi abe chanjibwe bakyomone alusuku lwainga inosi onoma epindi yailwanja malwachi tailubisa kanisa ailuba omuchunge na kanisa lumbaka mto anja malwachi nangale omuchunge na kanisa ebe malamanga momonale mubucha kanisa abe chanjiwe manga abe chanjiwe manga lakini chube onoma twachulo chuwe ayo wana alugufu anyarugusu twailu nchube a mwa awa 2020 pia twachube ayewe make mamanga awa lululukilo lyako abe chanjiwe manga lakini chube onuma abele mutanga sehemu ya 10 abele mu uba mtangi wa sehemu ya 10 mkanisa ole bamanga bachuwe wanosi akili tabikinge emu ya 10 ikiutangu. Bwana Yesu aturumie. Kile shito kyomane akuitanga tumbaka bitole mutanga ili lazima tuwana pondoloko abe cha anji manga. Unuma abele mutanga yake mu ya 10 malamanga kanisa ite kanisa tayelo lelo numa malamanga tolele mu otwa hano icho oba omuchunge nake icho isambia omuchunge nake icho kyokobola ewe byapaswa ibankele shito mango malemi obakana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na bibyo twailo watu omuchunge na wikima ngendo chishimula na onuma iyabo waitibinu bya balai bunde kanisa taishi muluba ini wake mchungaji na wake mwalimu ashile ano akina ela ya isi asato tana bino tana itata masuku masato kumarekani aso shito iwe la saono sinwe maatushika akini mango mashimo yano ma ebe mwalimu kila saa uli anchungaji ula mafu aya sehemu fulani aya sehemu fulani etona kanya ebunde na etona kanya betu kanisa itwa ungwa lomo lusuku nibono maa aya ubafumu itwa ungwa lomo lusuku betu kanisa lombaka batu bakiungwa bitumanga umalwachi mamto ole bake otondo amto betu wachungaji ni uye nkele shito ni fulani nitamki wale binalo bafumu bi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Titwaungwa ole noma abivyo toshimunga maana Dar es Salaam Tongo mali Bujumbura tongo itile bale bunde na itoche ale mahopitali na ikyo ile furaha ubetu watu wa kanisa na tole na kila sababu hii etamake maziko lumbaka titwa bana nsa wose ulya utwaungwa onatoma bechu kanisa twai oola nde tomusenya kanisa nibo to etemake maziko itenkele shito utwala mana yake omuchunge na Yesu Kristo atukwatile chu china la Yesu. Amen.
Yesu atubariki. Ni wakati wa kusoma maandiko matakatifu. Kuna watu wawili wameandaliwa wa Agano la Kale na Agano Jipya. Tunawaomba wasimame wasome kwa jina la Yesu. Karibu.
Zaburi ile ya 23 mstari wa kwanza hadi 6. Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Tunasoma Injili ya Yohana sura yake ya 14 mstari wake wa kwanza hadi 6. Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? 6 na mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Bwana Yesu atubariki. Ni nafasi ya kusikia neno la Mungu. Kwa kuokoa muda, hatuna wimbo wowote wa kumsimamisha mnenaji wa neno. Tunaomba asimame kwa neno la Mungu. Karibu.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.